Mwaka 2000. Wakati nachukua madaraka hayo, nilikuwa mwenyekiti wa chama wa wilaya ya Kinondoni. Kwa hiyo hata baadhi ya wagombea wenu hawa mnapowasimamisha leo, mimi ndiyo mtu sahihi wa kuambia huyu anafaa au huyu hafai. CCM oye! Huyu mnamzungumza leo Shabani Muya, mnataka kumpa mtaa, wala hamjakosea. 96, 97, 2002 alikuwa mwenyekiti wangu wa tawi la Chama cha Mapinduzi. Mimi nikiwa mwenyekiti wa CCM wa wilaya, tawi hili la Mdumu nilimpa Shabani Muya, na tawi la pale kwa Haji lilikuwa nyumbani kwangu, ofisi ilikuwa nyumbani kwangu. Kwa hiyo mnapompa Shabani Muya kumwambia wewe chukua serikali sasa, nafikiri mmefanya maamuzi sahihi kwa wakati sahihi. Muya wewe! Kwa nini nasema sahihi? Nasema sahihi kama alivyosema mwenyekiti wa kata kwamba Chama cha Mapinduzi kinaongozwa na serikali yake, serikali inaongozwa na Chama cha Mapinduzi kwa kupitia ilani. Haya mnayaona leo, haya hayakuja kama ndoto, na mengine mengi yatakuja kwa sababu yapo ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kila mtu anafika, mnapompa kiongozi wa Chama cha Mapinduzi kwa kipindi chake, kwa muda wake, atafanya yake, akiondoka chama kinaendelea. CCM oye! Leo nilipoona daraja hili nikaambia Mashakifu Milamba Dume, mimi nalijua. Niwaambie vijana ambao wako chini ya miaka 24, wakati ule, wakati sisi viongozi hapa, mimi nilikuwa na marafiki zangu wazee wawili, mmoja marehemu Mzee Maranda alikuwa Makonde, na wa pili Mzee Liguni alikuwa Makonde. Mzee Liguni mnamjua? CCM oye! Mzee Liguni nikampa jukumu, tafuta eneo nifanye vitu viwili, nijenge shule, nijenge na dispensari. Iko hamna pale? CCM oye! Na Mzee Maranda tukampa jukumu la kuambia tafuta eneo tupitishe barabara, lakini la pili tujiandae kwamba sasa huku tunataka kuleta watu kwa sababu mji unataka upumue. Alhamdulillah, leo kuna nyumba nyingi, barabara nzuri, maisha mazuri. Endeleeni kuchagua Chama cha Mapinduzi. Hoja yetu ni kutaka kuwathibitisha haya yanayofanywa yanatokana na ilani. Serikali ina Vision 2025, Chama cha Mapinduzi ina ilani 2025. Ni tafsiri tu. Bibi wangu kasema kwamba haya alianza Mzee Londa. Nilianza lakini sio yangu mama. Haya yenu nyie Chama cha Mapinduzi haya. Nilipokuwa diwani, nilipokuwa mwenyekiti nikaambiwa nenda kasimamie. Nimekuja kusimamia mambo ya Chama cha Mapinduzi kutoka nayo kwangu kwa Mzee Londa. Na hakika na leo mkiwachagua hawa kina Haji Londa, mkiwachagua kina Shabani Muya na wenzao, watafanya yale yale ambayo ameanza Nyerere, amekuja Mzee Mwinyi, amekuja Mkapa, amekuja Kikwete, amekuja Magufuli, na leo yuko Dr. Samia Hassan Suluhu. Samia Hassan Suluhu oye! Sasa cha ajabu, unapotaka kumpa Chadema atafanya nani? Unampa Chadema atafanya nani? Lakini alhamdulillah, bwana Mungu amfichi mnafiki. Wanajaza fomu za kugombea wenyekiti, anaambiwa na mtu ambie una miaka mingapi? Anasema mimi nimezaliwa 2024. CCM oye! Sasa kiakili tu mtu akazaliwa 2024 unampa uongozi kashafika hata mwaka. Kwa hiyo nataka kuambia ndugu zangu wa Chadema, kipendeni chama chenu sana, lakini pendeni Chama cha Mapinduzi kwa maana kuletea maendeleo. Ukiwa Chadema ili mradi na katika maeneo haya, wapende Chadema mdomoni, ikubali CCM moyoni, wapigie kura tarehe 27. Wewe Chadema una mke, wewe Chadema una mtoto na bado unaendelea kuzaa na unataka kuishi, unataka huduma safi, unataka huduma barabara, unataka maji, Chadema haleta tena Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Kwa hiyo naomba wananchi wangu, naomba wananchi wa huku kiungeni mkono kwa nguvu kubwa sana tarehe 27. Wapeni wenye wajumbe, wapeni wenye viti tuweze kuongoza tena. Lakini kwa upekee nikushukuru sana mama yangu Fatuma.
Umepunguza maneno kwa asilimia kubwa. Kuambia mimi mwaka huu sigombei, nendeni, na Muya akachukua akaweka mkononi, na wagombea wenzao wako hapa. Wallahi nakushukuru sana, Mungu akubariki sana. Waswahili wa nyumbani nasema hivi, ukaishi nkaso. Sisi wewe. Kwa hiyo niwaombe sana, tuunge mkono, tuunge juhudi ili tupate mafanikio. Tulikuwa sisi kama alivyosema mwenyekiti, kata hii ilikuwa ni moja tu, inaanzia Kawi.